Na kwenye safu ya biashara, mtazamaji, ni kuwa benki ya Co-operative imetoa shilingi bilioni 8.8 kulipa mgao wa faida kwa wanahisa. Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Gideon Muriuki amesema benki hiyo imehifadhi mtaji wa kutosha ambao umeimarisha hazina ya mgao kwa wanahisa hadi shilingi bilioni 127. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Mkurugenzi mkuu wa benki ya Co-operative humo nchini Gideon Muriuki amesema benki hiyo imedumisha ulipaji mgao kwa wanahisa kutokana na ongezeko la faida kwa miaka kadhaa iliyopita, ambako benki hiyo ilinakili faida ya shilingi bilioni 23.2 mwaka jana. Benki ya Co-operative imependekeza mgao wa shilingi 1 na senti 50 kwa wanahisa, ambapo itatumia shilingi bilioni 8.8 kulipa mgao huo. Muriuki amesema benki ya Co-op inanuia kuongeza mtaji wake kupitia ukuaji thabiti. Wakati huo huo, malipo kwa wakulima wa kahawa yatatekelezwa kupitia mfumo wa moja kwa moja, huku shughuli ya kuhakiki madeni kwenye sekta ya kahawa ikianza. Waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika Simon Chelugui amesema vyama vyote vya ushirika vya kahawa vinahitajika kunakili malipo ya deni, ikiwemo mikopo, kuhakikisha madeni hayo yanalipwa kwa wakati unaofaa.
We expect all service providers to submit to DSS to be captured. If NKPCU, the administrator of Cherry Fund, have advanced any farmer any money, that information should be submitted to DSS so that at the time of sale, we are able to recover that advance.
Na hatimaye, wataalamu wa masuala ya uchumi wanaonya kuwa hatua ya kuongeza ukusanyaji ushuru ili kufadhili bajeti ya kitaifa huenda ikadumiza shughuli za kiuchumi na kupunguza biashara na hivyo kuathiri ustawi wa kiuchumi. Meneja mhasibu katika kampuni ya PKF Malkesh Shah amesema Kenya huenda ikawapoteza wawekezaji kutokana na sera kali za malipo ya ushuru, na sasa anahimiza serikali kuhakikisha sera za ushuru zinawiana na mazingira ya kiuchumi ili kupiga jeki makuzi ya uchumi.
People do get a little bit tired. People get stressed out, and when you have a lot of stress, that people will now stop spending more money, which is not good for the economy because of the taxes. So I think we need to look for a way where we can put more money into the wananchi, as I said, so more money gets circulated, businesses can make money, businesses can grow, so we can create employment. We create employment, we get more PAYE out of it.
Nduta Mukami, Darubini.